Kuna vijana siku moja walikuwa wakisoma kule nchi moja Sudani. Siku fulani katika siku za wiki, kuna siku ya Ijumaa hakuna masomo, ni ya mapumziko. Wale vijana wakaingia sokoni. Walipoingia sokoni, watafuta wanunua matunda, wakakuta kibanda kimoja, mzee mmoja anauza ndizi, lakini zile ndizi chache na zimeiva sana. Wakasema, ah, huyu maskini hali yake duni sana, wacha tununue kwa huyu. Wakaingia wakamwambia, twataka ndizi. Yule mzee aliposikia ile lugha yao akajua hawa ni wageni, si watu hapa Sudani. Akawaambia, nyinyi wageni? Ndio. Wanafunzi? Mwasoma hapa? Mwasoma dini? Mmetoka wapi? Wakajulishana. Yule mzee akawafungia ndizi. Walipompa pesa, yule mzee asema, hapana, mimi nimepata kheri kubwa kupata wageni, tena talabatu ilmu, walokuja kuisoma dini, ilmu nabawi sharif, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haki kuwakirimu. Wale vijana wakasikitika, wakamwambia mzee, lakini wewe sadaka gani? Wewe mwenyewe taabani, hichi kibanda chako ali chukua pe. Hapana. Wakamwambia mzee, wewe huogopi kufilisika? Akamwambia, wa kaifa akhafu alfaqra wa rabbi alghani alhamid, vipi mimi niogope kufukarika na hali mimi Mungu wangu ndiye tajiri? Huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Sasa mimi niogope kufukarika na bosi wangu ni Allah. Angalia watu walivyomfahamu Allah anaposema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah. Amefahamu nini katika maisha? Amefahamu kwamba mimi maisha yangu yote yako mkononi kwa nani? Yeye ndiye aliyemiliki maisha yangu. Kwa hivyo inakuwa hamu yake ni kumridhisha yule alomiliki maisha. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah atufundisha imani hii tulioipata, malengo yetu katika imani hii, tuwe na nguvu ya kuishi vizuri, usiwe na hofu wala huzuni, kwa sababu wewe umempata mfalme alomiliki hivi vyote. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard liyajziya alladhina asau bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Vyote vilioko katika mbingu na ardhi ni vyake.